Ndugu wa Tanzania, leo hii tunapokea chanjo dozi 1,065,000 aina ya Sinopharm kutoka mpango wa COVAX Facility kwa ajili ya kuendelea kuwapatia wananchi chanjo dhidi ya UVIKO-19. Hii itawapatia wananchi fursa ya kuchagua chanjo wanayotaka, lakini chanjo zote ziko salama. Ni uchaguzi tu, unataka Sinopharm, unataka Johnson Johnson, zitakuja na zingine, zote ziko salama kama ilivyokuwa salama Johnson Johnson. Hizi ni takwimu za kutoka tarehe 25 Septemba mwaka huu mpaka tarehe 1 Oktoba. Kwenye ICU kule tulikuwa na wagonjwa ambao walikuwa wanapigania uhai wao, huku ambao vifo vilivyokuwa vimesajiliwa vilikuwa vinne, lakini confirmed cases cumulatively zilikuwa 25,957, lakini new confirmed cases, yani wale waliokuwa wamepatikana kuwa na maambukizi wiki hii moja, walikuwa watu 111. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tatizo bado lipo, na takwimu hizi tunazitoa kila siku kwenye website ya WHO, ukitaka pale utaziona, na kwenye website ya wizara pia utaziona. Kwa hiyo ukiangalia kule number of ICU beds, vitanda vilivyokuwa vimelaliwa kwenye mahospitali yetu kuanzia tarehe 1 Oktoba 21 vilikuwa vitanda 26. Sasa utaona kwamba kumbe wako watu kwenye ICU wanaopigania maisha yao kwa sababu tu walikuwa hawajachanja. Ndio maana tunasema kwamba tukichanja makali ya ugonjwa yanakuwa madogo, huwezi ukaingia ICU, huwezi ukaenda kwenye kutumia oksijeni, ni lazima utumie fursa ya kuchanja na kutunza mwili wako. Tunaendelea kusisitiza kuwa chanjo zinatolewa kwa watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Tumekuwa tukisikia watoto wanakimbia mashuleni wakiona gari limekwenda. Hakuna mtoto ambaye atachanjwa aliye chini ya miaka 18. Na hawa wa miaka 18 kuendelea juu wanachanjwa kwa hiari yao baada ya kupokea elimu. Mtoto akikimbia shule ametoroka tu, apewe tu adhabu za utoro kama ilivyo miongozo ya shule zetu za Tanzania. Tunaendelea kutoa msisitizo zaidi kwa watumishi wa afya, watu wenye magonjwa sugu kama kisukari, ugonjwa wa moyo, watu wazima miaka 45 na kuendelea, na wale wanaoongoza utalii au watalii, watu walioko mipakani, taasisi za elimu kama wahadhiri, walimu wa shule za msingi, hawa wako juu ya miaka 18, na shule za sekondari, kwani hawa wako kwenye kundi hatarishi la kupata ugonjwa wa korona na kuugua ugonjwa mkali. Hii haina maana kuwa akienda Mtanzania yeyote eti atakosa chanjo iwapo yuko miaka 18 na kuendelea na amehiaria atazipata. Hapa tumewakumbusha tu wale ambao wako kwenye hatari zaidi watumie fursa ya haraka zaidi. Nitumie fursa hii kuwaomba wote tukaelimisha na kuhamasisha watu kuchanja, kwani tumeona matokeo mazuri ya kuendelea kushuka kwa ugonjwa huu duniani, lakini pia na nchini. Ila tusipuuze na tukafurahi kushuka huko, kwa sababu ugonjwa huu unashuka unapanda. Tulikuwa wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu. Hakuna anayejua. Dawa yake ni wote tuchanje, tujiamini, tuwe salama. Kinga ni bora kuliko tiba. Tayari chanjo tumeshapokea, sasa ujanja ni kuchanja. Na chanjo hizi ni za dozi mbili, hizi za Sinopharm. Ile ya Johnson Johnson ilikuwa dozi moja. Hizi za Sinopharm dozi mbili, ambapo ukipewa leo dozi ya kwanza, basi dozi ya pili ni baada ya siku 28. Na hivyo wajibu wa mwananchi uliyechanjwa kwa chanjo hii, kamilisha dozi zote mbili ili upate kinga stahiki. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa natangaza rasmi kwamba chanjo za Sinopharm dhidi ya UVIKO-19 tumepokea dozi 1,065,000 hapa Dar es Salaam Jinia kutoka kwa wenzetu wa COVAX Facilities, muunganiko wa nchi mbalimbali zinazotoa misaada hii, na sasa Wizara ya Afya inakamilisha utaratibu wake tayari kuzisambaza kwa matumizi.
Tunathamini sana uongozi wa rais wetu wa Tanzania na uongozi wa rais wetu wa Zanzibar. Kwa ujumla tumeweza kupiga hatua kubwa sana ya kupigania afya za Watanzania. Na katika moja Ya kazi kubwa tunaifanya ni kuona kwamba Watanzania tunawakinga na maradhi ya uviko 19. Haya ni maradhi hatari, ni maradhi ambayo hayataki suluhu. Yakimpiga mtu yanamuumiza sana, akipona anakuwa nyanga nyanga, na kama wanaopona ni wachache, wengi wanakufa. Kwa hivyo tunafanya jitihada za makusudi kuona kwamba Watanzania wako salama na maradhi mengi ikiwemo uviko 19. Tumechelewa kuanza utaratibu wa kutumia chanjo. Sababu ni kujiridhisha kwamba chanjo ambayo tunachanjwa ziko salama na zinafanya kazi inayostahili kufanya kazi. Kwa hivyo ile fursa ya kusubiri faida yake ni hii sasa, kwamba tunafanya kazi ya chanjo ya uhakika kabisa. Naamini kwamba nimejidhatiti katika chanjo na natoa wito kwa Watanzania wote tushirikiane katika kupiga vita uviko 19, kwani hili ni jini linaloua uchumi wa kila nchi.
Ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama dhidi ya uviko 19, serikali iliamua kujiunga na mpango wa COVAX wenye lengo la kuhakikisha nchi zote duniani na hasa zenye kipato cha chini zinapata chanjo ya uviko 19. Mara baada ya kujiunga na mpango huu, serikali kupitia wizara zake mbalimbali imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha chanjo dhidi ya uviko 19 inapatikana nchini na kuendelea kuwahimiza wananchi kupata chanjo hizo kwa hiari. Sambamba na hilo, napenda pia kuwashukuru washirika wetu wakuu waliotuwezesha kufanikisha lengo hili, ambao ni mashirika ya Global Alliance for Vaccines and Immunization Gavi, World Health Organization WHO, Coalition for Epidemic Preparedness Innovation CEPI, United Nations International Children's Emergency Fund UNICEF, pamoja na nchi zote zilizopo katika mpango wa COVAX kufanya kazi na sisi bega kwa bega katika kuhakikisha Tanzania inapata chanjo hizi ili ibaki salama.
This is the second consignment of vaccines arrived in Tanzania to the Tanzanian government. And I think this consignment will add impetus to the campaign against COVID-19 in Tanzania. And Sinopharm and Sinovac are the two vaccines developed by China. And I think we have confidence of the safety and the effectiveness of these two vaccines, because in China now over 1 billion people in China have taken the vaccines. And the total number of doses applied in China, the latest data is 2.21 billion doses in China upon yesterday. So it's a strong proof that the vaccines are very safe and effective. I know in Tanzania, and the government is now calling on the awareness of the Tanzanian citizens to participate in the campaign, in the uptake of the vaccines. And we also, China support this kind of awareness campaign. And using the data in China, using the example in China, I think Tanzanian friends, you should be very confident, very sure that the vaccines are safe. Do not be afraid to take.